Na kuahidi mazoezi ya siku ya leo yatakuchosha. Ukishindwa kutembea usitumie Panadol, please. Tutaanza kwa kujinyoosha. Kujinyoosha inasaidia misuli kutokukaza wakati wa mazoezi au kupata tatizo lolote wakati wa kufanya mazoezi. Kwa hiyo usiruke sehemu ni ya muhimu. Na kama unahitaji zaidi mazoezi ya mwili wa chini, hakikisha umelike video hii ili nijue mazoezi gani unahitaji zaidi. Nyoosha vigimbi vyako, ruhusu damu kupita vizuri, uwe tayari kwa kufanya mazoezi. Hii bado ni kujinyoosha. Hakikisha unasikia maumivu katika mguu wako wa nyuma na nyoosha mikono yako hadi juu kabisa. Well guys, tunaanza na zoezi la kwanza ni half squat, nusu squat. Tutazifanya kwa kuhesabu hadi 10. Kifua mbele, push makalio nyuma, usishuke chini sana. Bado 3. Ya mwisho. Good. Tunaunganisha squat zingine kwa kushuka chini zaidi ya hapo awali. Full squat. Hakikisha magoti yako yanatengeneza nyuzi 90, kifua chako na kiwe mbele muda wote, usiiname chini. Push makalio nyuma. Bado squat moja. Good. Na sasa tutafanya squat ya full kabisa mpaka chini. Unagusa enka za miguu yako. Na yenyewe pia tutahesabu mpaka 10. Hakikisha kifua kipo mbele, usiiname chini. Ya mwisho. Good. Na sasa tutaweka miguu karibu karibu kufanya squat, lakini nusu squat. Hatushuki chini sana wala hatubaki juu sana. Good. Bado 5. Push makalio nyuma, kifua mbele. Nice. Moja ya mwisho. Good. Na sasa tutashuka kabisa chini, sio chini mpaka mwisho, lakini magoti yako yatengeneze nyuzi 90, full squat. Good. Shuka zaidi ulivyoshuka mara ya kwanza. Bado moja. Good. Na sasa tutashuka kabisa chini, deep squat. Unagusa vidole vya miguu yako. Fanya hivi kwa kupushi makalio nyuma, kifua mbele. Mbili za mwisho, let's go. Good. Zoezi linalofuatia ni unaweka mikono ndani na nje. Hizi ni squat za haraka haraka. Angalia kwa makini. Haunyanyuki juu sana wala haushuki chini sana. Nice. Shake miguu kama muda wa kupumzika. Hatuna muda wa kupumzika, kwa hiyo huu ndo muda wako. Tunahamia zoezi lingine. Squat kwa kunyanyua miguu yako juu. Unakanyagia vidole. Hii utasikia hadi calves, yaani vigimbi vikijinyoosha. Nice. Tunahamia zoezi lingine. Tanua miguu yako. Utashuka squat ya in and out. Uwe chini chini, usinyenyuke juu sana wala usishuke chini sana. Angalia kwa makini na ufanye vizuri.
Mpaka sasa mapaja yako utakuwa umeshaanza kuyasikia. Hivi ndivyo ambavyo unaweza ukashape mwili wa chini. Zoezi linalofuatia ni lunges. Mguu wako wa nyuma karibia kugusa chini, wa mbele utengeneze nyuzi 90. Siwezi nikakupa mazoezi ya miguu nisikupe hili zoezi, kwa sababu linaleta matokeo mazuri sana. Oh, good. Badilisha zoezi na sasa tutafanya lunges ya kurudi nyuma. Moja ya mwisho. Wow, nice. Na sasa tutafanya lunge passes, lakini mkono wako unagusa kidole na kisha unaunyanyua juu. Mguu wa nyuma karibia kugusa chini, wa mbele utengeneze nyuzi 90. Kaza tumbo lako muda wote wa mazoezi haya. Badilisha mguu mwingine. Hili zoezi linahitaji balance sana, kwa hiyo jitahidi kadiri ya uwezo wako ulifanye vizuri. Ya mwisho. Good. Tutapumzika sekunde chache tu. Zoezi linalofuatia ni la kuruka. Fanya zoezi hili haraka haraka. Good. Squat jumps. Epuka kuinama sana mbele. Good. Ni mazoezi mafupi mafupi na haturudii. Kwa hiyo jitahidi ufanye kwa haraka na kwa uangalifu. Tunafanya squat na kushake mguu mbele. Piga teke kadiri unavyohisi uwezo wako umeishia. Squat chini kabisa, push makalio nyuma, kifua mbele. Good. Na sasa tutafanya squat na kupiga teke nyuma. Good. Pumzika kidogo, nyoosha miguu huku ukijiandaa na zoezi linalofuatia. Okay. Zoezi hili unapiga hatua mguu mmoja, mwingine unabaki nafasi yake ile ile. Utasikia maumivu zaidi kwenye hips. Mazoezi ni ya wanawake na wanaume wote kwa pamoja, usichague mazoezi. Una cross mguu nyuma ya mguu mwingine. Good. Zoezi linalofuatia. Una pulse mara mbili kisha unasimama juu. Squat mbili mfululizo kisha unasimama. Hii ni full squat, kwa hiyo usije ukaishia juu juu.
Moja ya mwisho hiyo. Good. Zoezi linalofuatia unaruka squat kwa kuangalia upande mmoja na mwingine, rotation squat ya 180 degree, na hiyo inahesabiwa moja. Fanya haraka haraka kadiri unavyoweza. Good. Umeshaona zoezi linalofuatia ni squatters, lakini unaifanya squatter taratibu. Mguu wa nyuma hakikisha unanyooka na uwe katika sehemu ambayo haikukingi kunyoosha mguu kama mimi hapo. Mgongo wako umenyooka, tumbo umelikaza. Na sasa utacross mguu kisha unashuka chini kufanya pulses. Mguu wa nyuma unakaribia kugusa chini. Kaza tumbo, mgongo umenyooka. Upande mwingine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Good. Pumzika kidogo, na sasa tutafanya squat na deadlift kwa wakati mmoja. Inama mgongo wako ukiwa umenyooka, kisha unapopiga squat, piga full squat kwa kupush makalio nyuma. Angalia sasa hapa jinsi unavyotakiwa kulifanya. Unainama kushika vidole kisha unapiga squat. Unapoinama una push makalio nyuma, tumbo umelikaza na mgongo umenyooka. Ya hivyo. Video hii ukimaliza mazoezi haya rudia, najua kuna sehemu utakuwa tu umeachwa njiani. Rudia kabisa mpaka uyazoee. Haya, simama, unaweza ukashika sehemu yoyote, kisha piga teke nyuma, hakikisha umekaza tumbo, usikie maumivu kwenye hips. Upande mwingine, kumbuka mazoezi ni wanaume na wanawake. Mwanaume ukifanya mazoezi sio kwamba eti ndio utakuwa na hips, misuli ya mguu wako inakomaa, inakaa vizuri. Kwa mwanamke hips zitakuwa kubwa kwa sababu ya asili ya mwili wako mwanamke. Badilisha zoezi na sasa tutafanya lunges kwa kuruka. Yes, hamna mazoezi ya miguu bila hili zoezi. Naomba uenjoy tu, usilichukie. Tunaunganisha zoezi linalofuatia, kneeling down to squat. Piga magoti kisha chuchumaa kufanya squat. Piga magoti, chuchumaa kufanya squat. Muda wote hakikisha mgongo wako umenyooka, tumbo umelikaza, kifua mbele. Umekaribia. Unasikilizia mapaja yako. Tunamaliza zoezi la mwisho, squat hold. Kaa katika nafasi hiyo ya squat, shuka chini tena kidogo ikiwezekana. Yes, namna hiyo mpaka sekunde zetu zimalize kuhesabu. Usisimame. Yaani maumivu unayosikia kwenye mapaja ndo hayo hayo hata mimi nayasikia, ila nayavumilia. Yay! Hongera sana kwa kumaliza mazoezi haya pamoja na mimi.